Mtazamaji wa Mnyasa Media, tuko bado hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, naenda kuzungumza na shabiki huyu wa Simba baada ya sare ya hii leo ambayo wamepata dhidi ya Azam FC. Bwana, poleni sana kwa matokeo.
Hakuna pole brother.
Hakuna pole.
Hakuna pole. Kwanza nashukuru Mungu kwa alitujalia tukapata pointi moja. Nashukuru sana makocha wangu, benchi lote la ufundi na marefa waliofanya kazi ya leo. Maana leo ni refa. Sisi kawaida watu tunaendaga na ule uhalisia wa refa. Unaona eh? Kwanza naitwa Alfani aka Manyoya au Popo Mnyama au Simba Manyoya. Umeona eh? Bwana, mimi ninachotaka kitu kimoja kwenye hizi media zetu hizi. Sawa? Hizi media zetu hizi, mimi hapo kwa nilipanic. La kwanza amenifanyia fujo jamaa wa Yanga hapo. Kutokana na Mohamed Mo alipigwa na bouncer wa nani wa Alikama. Umeona? Nikamfanyia fujo kutokana na sisi tulikuwa tunataka tujenge ule umoja. Tusipende kuoneana kwa sababu mimi kwenye mechi ya Yanga kwanza unioni. La kwanza kwa sababu ni wakorofi. La pili, tuachane na mambo hayo. Mimi kwa leo ninashukuru nimepata pointi moja, mpira bado upo kabisa, bado ubingwa hajafahamika ni nani. Kwa sababu Yanga hata kishinda zote na mimi nikishinda zinavyoendelea tunakuwa tuko sawa. Tarehe 8 mimi ndo namuonyesha Yanga hapa. Umeona? Tarehe 8 Yanga ndio ataukomboa huu moto ulikuwa wa Azamu leo.
Kuna kuniambia kwamba nyinyi mnaenda kulipiza kisasi tarehe 8?
Tarehe 8 ndio tunalipa kisasi kabisa kwa sababu Yanga mwenyewe alifungwa na Azamu. Huyu leo kaamua yuko komaa, lakini mimi nishachukua pointi 3 na leo tayari na pointi 4. Kwa hiyo hajanipita. Hata atakaa kwenye ile nani zile mimi bado niko nafasi ya pili. Haja nani mimi nishamchenyeta mara mwanzo tu.
Sasa saizi mnahangaika wana Simba kutetea nafasi yenu ya kwanza kwenye ligi kuu ya NBC Premier League. Mna hakika mnaweza kurejea tena kilele?
Hatuwezi kuhangaika, ndio maana nakwambia hivi, tarehe 8 kwa winga zangu hizi wale wazee watakufa hapa, mwenyewe utakuja kunitafuta. Na najua utanitafuta hapa hapa. Sababu huko nje huko huwezi kunitafuta. Mimi utanitafuta hapa hapa uwanjani. Na mimi huwa naingiaga uwanjani kila siku, lazima nitimbe. Na kiingilio changu nalipa cha uhakika kiliotajwa na serikali ndio naingia nao. Umeona? Sina mauzauza.
Kwa mtashinda tarehe 8.
Tarehe 8 mimi nashinda. 100 100 na kuhesabia 100 100 nashinda hapa. Hii game tarehe 8 nashinda. Mtani anakufa.
Kwani leo Simba mlifeli wapi?
Leo hatujaferi.
Pata sare bwana?
Mistake tu. Si unaona walianza wao, tulicheza mistake kipindi cha kwanza tena sekunde wakapata goli. Wakatamba, tayari wametupiga. Ana sisi tunaenda dakika ya 30 na huko tukapata na sisi goli, tukasawazisha, tukakaa sawa. Twende tukapata tena goli lingine. Na sisi kidogo mabeki zangu wakajisahau kwa sababu Shemaloni kaumia. Sijaombea kwamba umie, ila kaumia. Kuumia pale kumepungua kitu. Lakini alivyokuja akakava vizuri tu. Wamejisahau tu nyuma tayari watu wanafunga. Na kufunga vile mimi sijaona, nimeona kama kuna offside, lakini marefa kama unavyojua marefa tayari wameshatuchoma. Marefa wametuchoma. Sisi kila siku tunaongelea marefa. Sisi sasa tutaacha kuongelea marefa, tuangalie tu mpira wanapotaka kuchezesha tucheze nao hivyo hivyo. Hakuna lingine.
Kwani ina maana leo refa ameachilia tena?
Unaona mara ngapi watu wanaumizwa, au kaumizwa nani hata kadi haijaonekana. Shemaloni kaumizwa pale hata kadi ile ya njano haijaonekana. Sasa ndo naambia kuna nini?
Ina maana Simba mnaonewa?
Simba tunaonewa ndio. Umeona tunaonewa. Wengi wanazungumzia si kadi ile ya Namungo. Yule mwenyewe alijichanganya tu. Ndio maana wanasema sasa imefutwa. Haya kama inafutwa na maana kama tunakuja kwenye ule uhalisia. Umeona? Kama tunakuja kwenye ule uhalisia kabisa uhalisia. Haya kadi unaifuta kwa ajili ya nini? Na umetoa mwenyewe kama sio marefa ni nini? Ndio maana nakwambia marefa wanapenda kujichanganya. Chezesha mpira kwa haki, tuangalie. Unaona alichezesha Kayoko mara kwanza hapa. Tunaanza alichezesha Kayoko, kacheza mpaka leo. Umeona leo kacheza mechi gani? Au kuna mechi gani ambayo amepangiwa mpaka sasa msimu unaenda unaisha huu? Kapangiwa mechi gani? Silikuwa makosa ambayo alikuwa yako zaidi kabisa, moja kwa moja alikuwa anaonekana.
Kwa hiyo leo mmefurahia sana.
Sio tumefurahi tu kwa kujikomoa na Azam wamejiongeza, ndio kama hivyo. Watu wanasahau lazima ni huku si alikuwa amekaa wapi? Goli offside, mtu anaweka goli, tayari anaweka kati. Ina maana wanasawazisha yale makosa yao. Bwana, si tusiongee sana. Tumwangalie ndugu zetu wanapiga goli nyingi, zingine za offside, zingine ndio hivyo sawa, zingine ndio hivyo, lakini twende tu. Ila msimu kama atachukua, mimi sina wasiwasi kwa sababu la kwanza niliingia na slogan, mimi najenga timu. Timu nishaijenga na nishaipata. Nimepata Mpanzu. Umeona? Nimepata Mpanzu. Sasa hivi Mpanzu anapiga goli hapa babu. Tanula moto hapa.
Atakufa jirani yangu huyu. Wewe mwache tu akae hivi.
Kwamba wewe tarehe 8 unanifunga. Kama ngoja, kama umemshinda mtoto huyu hapa tunaweza mimi baba.
Sasa usifungwe wewe nani? Mtoto akakupiga wewe sasa.
Sawa, lakini anipia mimi nilikuwa na nani? Mimi nikwambie kwamba mtani, usijinasibu kwamba wewe utaifunga Young Africans. Wewe sasa hivi kwa level yako sasa hivi ya kupambana na hao akina Azam, lakini mimi sasa hivi next level. Mimi nakupiga mara 5 mfululizo, na sio kwamba nakupiga mara 5 mfululizo, mimi nitakupiga mpaka pale Mama Samia Suluhu Hassan atakapoondoka madarakani. Kwa hiyo utahesabu kama nitakupiga mara 10 au mara 20.
Wewe sasa unanipiga kwa sababu Mama Samia yuko madarakani.
Lakini wewe sasa hivi mimi uniwezi. Ngoja nikwambie wewe sasa hivi uwezo wako sasa hivi sio kama kuchukua ile kombe la NBC. Labda nikuulize, Simba na Twiga nani mkubwa?
Simba na Twiga ndio nini hapo?
Jibu wewe, jibu.
Mimi sijakuelewa.
Nimekuuliza wewe, nijibu kwanza. Simba na Twiga nani mkubwa?
Nipe wewe jibu. Mimi sijui kama Twiga mkubwa.
Twiga ni mkubwa. Kwa hiyo Twiga anafuata wakubwa wenzie. Na ndio maana tangu nani ile kombe la NBC lianzishwe, kwa sababu NBC jua ina nembo ya Twiga.
Una maana wewe ni Twiga, wewe ni Twiga.
Ngoja, NBC ina nembo ya Twiga, inafuata mkubwa mwenzie. Ndio maana mpaka leo hii Simba Sports Club anastaka kulipata ile kombe. Na mimi niwaambie Simba Sports Club tarehe 8 anataka astake, anakufa zile zile.
Oh. Wewe tumeingiliwa.
Hizi mimi nakwambia sija kuingia na kuelekeza brother, mimi nakuelewa, afu wewe kitambo nakujua. Jiandae kisaikolojia.
Unanijuaje yani? Unanijuaje?
Na kuonaga hapa uwanjani unakuja. Jiandae kisaikolojia, kitakachokukuta wewe.
Unaona kwenye mechi ya nani?
Mechi zote nakuonaga hapa, mechi Yanga ikicheza na unakuja hapa, mechi za Simba unakuja. Sio Umesikia brother?
Oh, juu.
Simba hapa wajiandae kisaikolojia kwa sababu gani? Sasa hivi Yanga hii hapa. Sasa hivi kipindi nani duru la pili hapa, gari ndio kwanza limewaka. Yaani hapa sasa hivi Dube kawaka, Mzize kawaka, Abuya kawaka, Aucho kawaka, Aziz Ki bwana harusi kawaka. Kwa hiyo niwaambie tu Simba Sports Club tarehe 8 hawana chao. Na mimi niwaambie hivi, ligi hii hapa sasa hivi Young Africans kama atapoteza mpira nani mchezo ni sare. Ambao sare ambayo itatufikia sisi pointi 80 ambao hapa hawazikuti. Hata kwa nini? Yaani michezo 9 ambayo tumebakisha tutatoa sare ama tushinde zote. Kwa hiyo Simba Sports Club msimu huu hapa hauna chako, jiandae msimu unaokuja ufanye vizuri. Lakini msimu huu hapa brother, we basi viongozi wa Simba sasa hivi tulia kwanza, wewe unifungi wala hata kwa nini?
Ukikufunga
Yaani hata kama niwe ndotoni nimelala, wewe unikuti.
unaweza kaweka ahadi kama shetani, maana nyinyi mnakuwa na akili kama za shetani.
Nimekwambia hivi, nisikilize. Umesikiliza? Umeniona mimi?
Unaweza kaweka ahadi.
Umeniona? Mechi ya Simba na Yanga tarehe 8, njoo na panga. Kama utanifunga hata goli, ukipata hata goli njoo ukate hiki kichwa.
Nini? Panga hawataniruhusu kuingia nalo. Hawataniruhusu mimi kuingia na panga babu.
Nakwambia hivi, umesikia brother?
Unaona ahadi zao?
Akipata hata goli huyu hapa, aje nikate panga.
Umeona ahadi zao?
Na mimi ndio maana naambia hivi, Simba Sports Club.
Ahadi zenu hazikamilikagi.
Nimesikiliza, umesikia yule shetani achana naye.
Ahadi hawakamilishi ahadi hawa.
Sisi hapa sasa hivi Simba hapa tunaangalia kama ni daraja letu. Umeelewa? Sio kwamba hao kusonga mbele kule nani Confederation Cup kwamba ndio wameweza shirikisho.
Shirikisho.
Sio kama wameweza Yanga.
Hiyo sio uanze kuongea kwingine.
Kwa sababu gani? Kule shirikisho wanacheza klabu ndogo.
Wewe bado uko kwenye makundi au?
Ahali umkuti kule.
Wewe makundi umepangwa na nani?
Umeelewa? Yaani Ahali umkuti kule.
Wewe si bingwa, wewe si bingwa.
Makundi mimi nimetoka, nimekutana na wakubwa wenzangu wamenitoa.
Wamekutoa.
Bwana, niwatakieni kila la heri kuelekea mchezo wenu wa dabi.
Bwana, haina tatizo, lakini nikwambie hivi mwandishi.
Huyu kafa tarehe 8 hamna kitu mu.
Kalili hii sura. Kalili hii sura.